Watoto, mbali na hakika, kuna mafundisho ambayo tunaosomeshwa ili wawe na manufaa katika dunia na akhera. Pia watoto wanatakiwa kunyonyeshwa miaka 2 mikamilifu. Katika kitabu Mahala Pasipokuwa na Daktari, kitabu cha zamani kidogo cha Wizara ya Afya, Mahala Pasipokuwa na Daktari, kumeandikwa kwamba mtoto anyonyeshwe miaka 2 maziwa ya mama. Lakini hawa waliosema hivi ni kama vile wamechukua katika Qur'ani 2:233, walwalidatu yurda'na auladahunna haulain kamilain liman arada an yutima radhaa, kwamba wakina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka 2, tena hiyo miaka 2 ni kamilain, iliyokamilika, liman arada an yutima radhaa, kwa yule mwenye kutaka kutimiliza kunyonyesha. Katika jambo ambalo ni muhimu kwa watoto, kishamzaa mtoto wako, hakikisha unamnyonyesha miaka 2 iliyokuwa kamili. Faida zake ni nne. Ziko faida chungu zima zaidi ya 70, lakini nitakupa faida za kijamii nne. Faida ya kwanza, miezi 6 ya kwanza ya kunyonyesha ni mtoto anakuwa na mapenzi makubwa na mzazi wake, mama yake. Miezi 6 ya pili ya kunyonyesha inatengeneza mapenzi na baba yake. Miezi 6 ya tatu inatengeneza mapenzi na ndugu. Miezi 6 ya nne ambayo ni miaka 2 kamili inatengeneza mapenzi na jamii. Huyo mtoto anaweza kuishi na mtu yoyote wa kijamii, anakuwa na huruma na baba yake, anakuwa na huruma na mama yake, anakuwa na haya na mama yake, anakuwa na haya na baba yake. Juzi tulivyokuwa kule Kahama, ilionyeshwa picha mtoto wa kike kamuoa mama yake. Sasa mtoto wa kike kamuoa mama yake, akili siku sio kubwa, kwa sababu akili imeharibika, kwa sababu huyu bila shaka kakosa hakika, lakini pia kakosa utaratibu wa kunyonya vizuri, kakosa malezi ya Kiislamu. Mama mwenyewe anaonyesha pia si mama kitu, kwa sababu mama na baba katika hawa watoto tunatakiwa kujua kazi ya baba ni nini na kazi ya mama ni nini.